Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yaliqu bi kamali, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa qudwatana wa muallimana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'atun wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adha Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ama ba'du, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Bondo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema nyingi ambazo kwamba hatuwezi tukazimaliza kuzisema. Neema ni nyingi sana. Neema kubwa kabisa ni wewe ni kuwa Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna dina inda Allahi al-Islam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukubali dini yoyote siku ya Kiyama isipokuwa ni dini ya Uislamu. Na neema nyingine, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, ni wewe kufika msikitini ukiwa mzima, wewe kufika msikitini ukiwa hauna maradhi aina yoyote, japokuwa kuna wengine wako hospitalini na madripu na maoksijeni. Hii yote ni kudra na mipango yake na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuzungumzia mada ndogo na ni kubwa kwa maana yake. Mada yenyewe, mbora ni nani? Mbora ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba jinsia mbili ya kike na ya kiume, mwanamume na mwanamke. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba kabila tofauti tofauti na matabaka tofauti tofauti na rangi tofauti tofauti. Leo hii ukimsimamisha Muhindi na ukimsimamisha mzungu, hawa watu wote ni weupe, lakini rangi zao hazifanani. Ukisimamisha mtu Mwafrika leo hii kuwasimamisha wanatofautiana. Kuna Mwafrika huyu ni mweusi zaidi na huyu ni maji ya kunde, huyu kidogo. Hawa wote ni Waafrika lakini hawafanani. Hii yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hawa wote, na kuna kabila tofauti tofauti. Kuna huyu Muhindi, kuna mzungu, kuna Mjaluo, kuna Mluhya, kuna Msomali, kuna huyu. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba litaarafu, tupate kufahamiana. Leo hii ukisafiri, mtu wa Bondo leo hapa Bondo akisafiri akienda pengine Nairobi, katika harakati zake za kufanya kazi akapata mtu mwenzake anazungumza lugha ya Kijaluo, atasikia raha, anaona ni ndugu yake kutoka Bondo, ashapata mwenyeji. Leo hii mtu akitoka hapa akienda Amerika, akienda Saudia, akapata mtu azungumza Kiswahili, akasikia raha, ataona kama ni mwenzangu huyu Mwafrika tayari. Litaarafu, tupate kufahamiana. Lakini katika hizi zote Mwenyezi Mungu kuumba makabila na rangi na vitu tofauti tofauti, Mwenyezi Mungu hapa nani ambaye kwamba ni mbora katika hawa watu wote, wa kike na wa kiume, nani mbora? Japokuwa katika Qur'an kuna ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni viongozi kwa wanawake. Haijasemekana wanaume ni bora kuliko wanawake, hapana. Ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ameumba jinsia mbili ya kike na ya kiume, lakini bora ni nani katika hao? Mbora ni yule ambaye kwamba atqakum, ni yule ambaye ni mbora, ni mwenye mcha Mungu zaidi. Na nini maana ya ucha Mungu, ndugu zangu? Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu ni wewe Kujikaza na kujipinda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe ucha Mungu, maana yake ni kusikia adhana, ni kusikia mnadi wa swala kwenye biashara yako, ni kuacha biashara yako na kwenda kuswali. Kucha Mungu maana yake ni kila mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga bila udhuru ya aina yote. Kuna baadhi ya watu wanapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani hujitia maradhi, anasema kwamba na ulcers, mwingine anasema niko hivi, lakini hana udhuru yoyote, ni kuogopa njaa. Ucha Mungu ni wewe ni kutoka fi sabilillah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama tulivyotoka sisi hapa kuja Bondo kuwalingania watu. Sio lazima uwe msomi usome mpaka hamaka, uwe msomi umesoma vitabu vizima. Hapana. Mtume Muhammad atuambia balighu anni walau aya, tufikishe japokuwa ni aya moja. Sisi leo hii tumetoka Busia huko kuja hapa kwenu Bondo, hatuna ndugu tunaifahamu, hatuna family, hatuna mwenyeji yoyote isipokuwa mwenyeji wetu ni ndugu zetu Waislamu. Almuslim akhul muslim. Ucha Mungu ni wewe kujikaza na kujikataza mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie hii kitu inaitwa somo. Somo hii unajikataza kula, umeacha kula, umeacha kustarehe na mke wako, umeacha mambo yote ambayo kwamba pengine ilikuwa ina faida kwako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ya ucha Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, Mwenyezi Mungu akaumba jinsia mbili ya kike na kiume, na akaumba rangi tofauti tofauti, lakini mbora kabisa ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo hapo tunapata kupata faida kwamba mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mcha Mungu zaidi, awe wa kike awe wa kiume. La fadla li arabiyu ala jamii illa bitaqwa, hakuna ubora katika Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu isipokuwa tu ni kwa takwa, kwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Waislamu, kumwamini Mwenyezi Mungu ni imani, kitu kipana sana. Tuangalie kisa kimoja hapa. Wanafunzi walikuwa wanasoma madaris na ustadhi wao akaamua kuwapa mitihani. Mitihani yenyewe kila mmoja mwanafunzi alipewa kuku. Kupewa kuku hawa wanafunzi, na kila mmoja akapewa kisu. Akaambiwa na ustadhi na mwalimu wao akamwambia, nendeni mkachinje kuku hawa kuku, kitu chochote kisiwaone, kitu chochote kisiwaone. Wale wanafunzi wakachukua kuku, kila mmoja akakimbia sehemu yake. Mmoja akaingia chumbani, akaingia ndani, akafunga madirisha, akafunga kila sehemu, akaamua kumchinja kuku ndani ya nyumba, amefunga madirisha yote. Mwingine akachukua kuku akaenda msituni, ndani ya msitu huko hakuna mtu yoyote, hakuna kiumbe yoyote, akachinja kuku wake. Na watatu huyu akachukua kuku wake, lakini hakumchinja. Baadaye wote hawa wakarudi kwa mwalimu wao. Mwalimu akaona wale wawili wamechinja kuku, akaanza kuuliza, wewe wa kwanza umechinja kuku wapi? Ambaye kwamba hujaonekana. Akamwambia kwamba nimechinja kuku ndani ya nyumba, nimefunga madirisha, nikafunga milango, hakuna kitu chochote ambacho kwamba kimeniona. Wa pili akaulizwa, wewe umechinja kuku wapi? Akajibu, mwalimu wangu, mimi nimeenda msituni, ndani ya msitu kabisa kule, ndani ya msitu, katikati ya msitu, hakuna kitu chochote ambacho kwamba kimeniona, nimechinja kuku wangu. Mwalimu akamuuliza yule watatu, na wewe naye mbona hakuchinja kuku? Nimesema watu wachinje kuku, mbona kuchinja mjeuri? Yule akamwambia mwalimu wake, mimi sio mjeuri, isipokuwa wewe umeniambia kwamba nichinje kuku sehemu ambayo kwamba kitu chochote kisinione, kitu chochote kisinione, lakini mimi nimeacha kuchinja kuku kwa sababu Allah ananiona. Kila napokaa sehemu yote Mwenyezi Mungu ananiona. Nimechinja kuku kwa sababu Mwenyezi Mungu ananiona. Na hii ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, unaambiwa waabudu Allah kaana, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yeye anakuona. Fa in lam takun taraka fa innahu yaraka. Mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama wewe unamuona, na kama haumuoni basi Mwenyezi Mungu tambua basi yeye anakuona. Leo hii tunaangalia msikitini, tunaswali msikiti, watu tunaswali msikitini haraka haraka kwa kuwa tuna shughuli nyumbani, tuna shughuli kwenye duka. Mtu anaswali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, salamu alaykum, ameondoka zake. Hii si swala ndugu yangu, swala haina khushu. Leo tuangalie kwenye swala, mtu anapigiwa simu ndani ya swala, anaitoa simu, anakata simu, anaangalia simu na anakata simu ndani ya swala, na tunategemea kwamba swala yetu imekuwa sahihi. Leo mtu ndani ya swala anavaa nguo, vijana anavaa suruali ambayo kwamba ukisujudu shati inapanda juu, nyuma yote inaonekana.
Hii ni kuswali. Ukiangalia wengine wanakuja kuswali msikitini, mtu ana rasta, ana dread ndani ya msikiti, unasema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ya kuswali ndani ya msikiti umevaa t-shirt ya mpira, t-shirt ya kamari, imeandikwa Tusker, imeandikwa SportPesa. Unakuja ndani ya msikiti kuswali umevaa nguo chafu, nguo si ya thamani, lakini leo umepigiwa simu ukaona na Ruto mheshimiwa rais au na gavana, wallahi utavaa nguo nzuri, utaomba pasi, utapiga pasi. Lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tunavaa mavazi mabaya, hatuna heshima ndani ya msikiti. Leo hii mtu anaswali ndani ya msikiti, lakini fikra yake haiko ndani ya msikiti. Kisa kimoja tukimalizia, nafikiri tunaswali dakika 15 kama sijakosea. Bwana mmoja walikuwa wanaswali msikitini na kwa laini ya mbele, anaswali msikitini na imamu. Imamu akamaliza kuswali, yule bana akanyanyua kidole, akamwambia, shekhe, ilikuwa swala ya dhuhuri, akamwambia imamu, ni kama umetuswalisha swala rakaa tatu. Imamu akamwambia rakaa tatu kivipi? Rakaa tatu. Imamu akauliza waumini, ni vipi umeswali rakaa tatu kweli? Waumini akasema hapana, umeswali rakaa nne. Akamwambia wewe nipe hoja yako, sema swali rakaa tatu. Akamwambia imamu, mimi huwa nikiswali ile Allahu Akbar kupiga ya kwanza, mimi naweza kufunga safari kuelekea sokoni. Ile Allahu Akbar mimi ndio kufunga safari kuelekea sokoni. Ile raka ya pili mimi bado niko sokoni. Lakini leo hii nimemaliza swala, sijarudi kutoka sokoni. Na siku zote swala ikiisha niko sokoni nafanya biashara yangu, swala ikiisha nisharudi. Lakini leo hii wewe umeswali raka tatu kwa sababu mimi niko sokoni lakini sijatoka sokoni na bado wewe uko kwenye swala. Huyu kumbe anatoa hoja kwamba alikuwa kwenye swala tayari anaanza safari, mimi hapa niko sokoni, niko hapa, nimepita hapa. Sasa imamu leo amaliza swala mapema kwa sababu hajarudi kutoka sokoni. Hii yote tunaswali swala zetu wallahi zina makosa mengi sana, na tunategemea kwamba swala zetu zinakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tujitahidi sana, tujinyime shughuli zetu, tutenge muda wetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mbora mbele ya Allah ni yule mcha Mungu zaidi, ni kuacha shughuli zangu, kuacha biashara yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, kwa muda huu nafikiri muda umeweza kupa mkono. Mwenyezi Mungu atujalie alladhina